Uhali gani mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na timu zetu za Simba pamoja na Yanga ambazo zinaiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Wakati Simba wao wakiwa kule nchini Egypt kwa maana ya Misri kwa ajili ya kurudiana na Al Ahly katika mechi ambayo itapigwa hapo kesho katika dimba la Cairo International Stadium. Al Ahly wakiwa na faida bao 1-0 ambalo walilipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao la mapema kabisa kutoka kwa Nabil Kouka. Lakini Yanga wao wapo nchini Afrika Kusini wakisubiri mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Loftus Versfeld hapo kesho katika uwanja huo. Rekodi za Al Ahly wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Cairo International Stadium kwa msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League wamecheza mechi tatu, ikiwemo mechi mbili ambazo walishinda dhidi ya Medeama pamoja na mechi dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Cairo International. Lakini pia walitoka sare ya bao 1-0, walitoka sare ya bila kufungana na CR Belouizdad katika dimba hilo la Cairo International. Lakini Ahly wanaingia katika mchezo huo wakiwa na faida ya ushindi wa bao 1-0 ugenini ambalo walilipata jijini Dar es Salaam dhidi ya Simba katika mchezo wa hatua ya awali. Lakini Simba nao sio kinyonge, ambapo kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdallah Try Again alisema kwamba wamejizatiti na wana nia ya kuwaondoa Al Ahly katika mashindano haya na kutinga hatua ya nusu fainali, huku akiwaahidi wachezaji wake dau nono ama bonus kubwa kabisa ambayo wataipata wakiondosha Al Ahly katika mashindano hayo.
Sisi ni wawindaji, tuko porini, tunatafuta kuwinda. Kwa hiyo tunakwenda kushindana, tunakwenda kutoa ushindani na tunadhani kwamba tunayo kila sababu ya kushinda kwa sababu tumecheza na timu ambayo tunaijua sasa. Mwalimu ameona mapungufu, ameona nini cha kufanya, wachezaji wetu wana morali ya kutosha. Na sisi kama viongozi tumetimiza wajibu wetu. Basi kilichobaki ni Watanzania na wapenzi wa Simba na wanachama kuiombea dua timu yao, lakini na Watanzania kwa jumla, kwa sababu tunapokwenda nje ya nchi tunawakilisha taifa, hatuwakilishi Simba peke yake. Kwa hiyo.
Try Again alizungumza hivyo kabla ya kuanza safari yao ya kuelekea huko nchini Misri hapo jana alfajiri, na alisema kwamba bosi amecheka ama bosi Mo Dewji atawapa motisha wachezaji wake pale ambapo watafanya vizuri katika mchezo huo wa marudiano. Kwa upande wa Al Ahly, wao watakuwa na faida ya urejeo wa nyota wake kadhaa ikiwemo pia beki wao wakati Yasser Ibrahim ambaye alikosekana katika mchezo wa awali uliochezwa hapa jijini Dar es Salaam, huku pia viungo wao Aliou Dieng pamoja na Imam Ashour wao wakiwa kwenye hatihati ya kukosa pia mchezo huo wa marudiano. Ikumbukwe Dieng ambaye alifiwa na baba yake mzazi hivi majuzi, bado haijulikani ama huenda akawepo kwenye mchezo huo ama asiwepo, itategemeana na bodi ya timu hiyo itaamua vipi, huku kiungo wake Imam Ashour yeye akitarajiwa kukosekana tena kutokana na kuendelea kuuguza majeraha ya bega aliyopata katika majukumu ya timu yake ya taifa ya Misri wakati inashiriki katika ile michuano ya FIFA Series. Lakini kwenye ligi ya EPL kwa maana ya Egypt Premier League, Al Ahly ambao wapo katika nafasi ya 15 wakiwa na alama zao 14 baada ya michezo 7 pekee, huku vinara wa ligi hiyo Al Masry wao wakiwa na alama wao wakiwa wamecheza michezo zaidi ya 15 sambamba na timu zingine. Ikumbuke Ahly wao wameshiriki michuano mingi ikiwemo pia kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, lakini pia African Football League, lakini pia michuano mbalimbali na wana viporo vingi kiasi hicho. Kwa upande wa Mamelodi Sundowns, wao hali ni tofauti kidogo, ambapo wao wanaongoza ligi kule nchini Afrika Kusini PSL. Lakini minong'ono imekuwa ni mingi sana kwa mashabiki wa timu hiyo. Wameendelea kuilalamikia timu hiyo chini ya kocha Rulani Mokwena na kusema kwamba wanacheza mpira mwingi lakini hawapati matokeo. Kocha Mokwena aliulizwa na waandishi wa habari juzi baada ya mchezo wao dhidi ya Richards Bay kutamatika kwa ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Junior Mendieta, kiungo huyo wa kimataifa wa Argentina, ambapo walibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la dakika za mwisho kabisa, dakika ya 90.
plus 6 kwenye zile dakika za nyongeza. Lakini waandishi wa habari wakamuuliza kwamba inakuwaje timu yake mashabiki wanalalamika, pamoja na kwamba inaongoza ligi, lakini pia bado mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba inapata ushindi kwa tabu. Ndipo coach Mokoena akasema kwamba "I anticipate that's how games are going to be versus Spurs. You know how they will play. Next game against Swallows, you know how they will play. I don't expect Royal AM to play to open. Taxi similar script, road block, so teams will say not to open. If we get a draw, we'll be okay. Even against Yanga, we block, the block is low. They limit the space. It is important to find possibilities against low blocks." Kwa kifupi ni kwamba kocha Mokoena anachukizwa pia na staili ambazo timu pinzani zimekuwa zikicheza dhidi yake, ambapo zimekuwa zikiweka low mid block kwa maana ya kupaki basi, unasema timu nzima ama wachezaji wengi wanakuwa nyuma ya mpira, wanakuwa kwenye eneo lao, wanakabia chini, hawafunguki. Hivyo ndivyo ambavyo kocha Rulani Mokwena aliwajibu mashabiki pamoja na waandishi wa habari ambao walikuwa wanamuuliza kuhusiana na kadhia hiyo. Na matokeo aliyoyapata katika mechi nne za mwisho ni kwamba alitoa sare katika michezo miwili, lakini akashinda katika michezo miwili ikiwemo sare ya 1-1 dhidi ya SuperSport na sare ya bila kufungana dhidi ya Young Africans, lakini akashinda 2-0 dhidi ya Maritzburg United na bao 1-0 dhidi ya Richards Bay. Kwa maana hiyo, coach Mokoena amesema kwamba ni lazima atafute suluhisho kwa ajili ya kuzifungua ngome za timu ambazo zinapaki basi katika mechi zijazo. Itakuwaje mechi yao dhidi ya Young Africans hapo kesho? Ni swala la kusubiri na kuendelea kutufuatilia Bwigane TV kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi. Lakini stori nyingine ni kuhusiana na beki wa timu ya Kaizer Chiefs ambaye alisajiliwa kutokea klabu ya SuperSport United. Beki huyu ambaye anaitwa Luke Fleurs, yeye amepigwa risasi katika usiku wa kuamkia hii leo na kupoteza maisha katika ajali ambayo unaweza kusema ni ajali kwa sababu ilikuwa ni katika jaribio la kujaribu kuiba gari lake. Kupambana na hilo, Luke Fleurs alipigwa risasi na mpaka sasa upelelezi na uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika ni akina nani waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria. Luke Fleurs ambaye ana umri wa miaka 24 amepigwa risasi usiku huu huko Florida. Na hiyo imekuwa ni kama mwendelezo wa matukio ya kigaidi ama matukio ya kihalifu nchini Afrika Kusini, ambapo pia tumeshuhudia ndani ya miaka michache wamepotea nyota kadhaa ikiwemo mabeki wawili wa zamani wa timu ya Mamelodi Sundowns kwa maana ya Anele Ngoka ambaye alipata ajali ya gari, lakini pia Motjeka Madisha ambaye naye alipata ajali ambayo iliua watu wanne katika gari walikuwa wakisafiria. Lakini pia stori nyingine, stori kama hiyo ya mauaji huko nchini Afrika Kusini pia iliwahi kumuhusisha pia mwanariadha wa zamani aliyeshiriki michuano ya Olympic mwaka 2012 Oscar Pistorius ambaye alikuwa ni mlemavu wa miguu, lakini alikuwa akikimbia kwa vifaa maalum ambavyo alikuwa anavifunga mguuni. Oscar Pistorius alimpiga risasi mke wake mzungu yule, alimpiga risasi nyumbani kwao, ilikuwa ni usiku mnene, akampiga risasi na uchunguzi ukafanyika, lakini Oscar Pistorius mambo yakawa kama hivyo. Na hiyo ni kutokea nchini Afrika ya Kusini, ambapo pia ikumbukwe pia nyota mwingine wa Orlando Pirates ambaye aliwahi kuwa captain wa timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana, Senzo Meyiwa ambaye alikuwa ni goalkeeper wa timu hiyo ya Orlando Pirates na timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, naye alipigwa risasi, ambapo katika upigwaji risasi wake ulihusishwa na mpenzi wake Kelly Khumalo ambaye ilisadikika kwamba alituma watu ama aliagiza watu wamuue mpenzi wake huyo. Sababu ni nini? Mahakama zilichunguza na mambo yakawa yameenda kama hivyo. Hii ni Bwigane TV, tunakujuza mambo mbalimbali ya soka yanayohusu soka na michezo kwa ujumla kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kupokea ripoti mbalimbali kutokea nchini Misri kule jijini Cairo, lakini pia kutokea nchini Afrika Kusini, kutokea jijini Pretoria pamoja na Johannesburg, ambapo klabu ya soka ya Young Africans ipo huko kwa ajili ya kumenyana na Mamelodi Sundowns.